Wakala wa Majengo Tanzania TBA unaendelea na uendelezaji wa eneo la Magomeni Kota lenye ukubwa wa ekari 32. Kutokana na mpango kabambe wa uendelezaji wa eneo hili, yani master plan, tayari TBA imeshajenga majengo matano ya ghorofa yenye uwezo wa kuchukua familia 644 kwenye eneo la ekari 9, pamoja na ujenzi wa soko lenye ukubwa wa mita za mraba 3095 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo 186 maarufu kama wamachinga, ili waweze kutoa huduma za kijamii kwa familia 644 zilizohamia katika nyumba hizo zilizofunguliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Machi 23 mwaka 2022. Kwa sasa uendelezaji wa eneo lililobaki unaendelea, ambapo TBA inaendelea na ujenzi wa jengo la ghorofa moja kwa ajili ya maduka ya kisasa, yani shopping malls, kwenye eneo la mita za mraba 708.5 ambalo ujenzi umefikia asilimia 55. Aidha, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha zinazotuwezesha kuendeleza eneo hili la Magomeni Kota na kufanya ukarabati wa nyumba kwenye maeneo mengine ya Kota yaliyorejeshwa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Pia katika mwaka huu wa fedha 2022/23 serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo lingine la ghorofa 8 lenye uwezo wa kuchukua familia 16, kuanza uendelezaji wa eneo la Temeke Kota pamoja na kuendelea na ukarabati wa nyumba za maeneo ya Kota. Vilevile katika utekelezaji mpango kabambe uliopo, TBA imejipanga kutekeleza ujenzi wa majengo matatu ya ghorofa 8 yenye uwezo wa kuchukua familia 48, maghorofa 7 yenye uwezo wa kuchukua familia 896, majengo ya ofisi, majengo ya biashara pamoja na maegesho ya kisasa ya magari kwa kutumia fedha za ndani na kwa kushirikiana na sekta binafsi. Ikumbukwe kuwa uendelezaji wa eneo la Magomeni Kota na mpango wa uendelezaji wa maeneo yote ya Kota nchini ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 55H kwenye mabano 2 inayoitaka TBA kujenga nyumba zenye uwezo wa kuchukua familia nyingi, apartments, kwenye viwanja vya nyumba zilizorejeshwa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa kushirikiana na sekta binafsi, mipango hii ya uendelezaji wa maeneo haya ya Kota itaenda kwa kasi zaidi na kutoa makazi bora kwa familia nyingi zaidi hapa nchini.